Sijui nisiongee kwa sababu ni uchungu, ni uchungu kabisa. Sisi kama raia kuona mbunge mwenye ako na security anauliwa kiholela na hii serikali ya William Samoei Ruto imenyamaza. Ni uchungu kama mbunge mwenye analindwa na security, maskari wa Kenya, unapigwa risasi kwa roundabout. Sembuse mimi mraia mwenye natembea kwa miguu, sina gari, sina pikipiki, sina baiskeli, nitafanyiwa namna gani? Ni uchungu kabisa. Tunataka kuambia serikali ya William Ruto, saa hizi mfunguke macho, mtupe ni nani aliua huyo mbunge wa Kasipul, kwa sababu mko na capability ya kujua within 24 hours, lakini tutakaa mwaka mzima mnakuja kutanganya wa raia. Ni uchungu. William Samoei Ruto, ni uchungu. Huyo mbunge alikuwa na bibi, huyo mbunge ako na watoto, huyo mbunge ako na wajukuu, wataenda wapi? Saa hizi serikali ya Kenya, especially waziri wa Interior, the confused element, the confused waziri kwa hii nchi ni Murkomen. Hakuna venye Murkomen kufika saa hii, hakuna ujumbe yoyote umetoa, hakuna ujumbe yoyote kutoka kwa ofisi ya Murkomen imetoa. Tuna blame DCI ya hii nchi yetu ya Kenya, inafanya ujinga kabisa, hakuna kazi wanafanya, ni kukula pesa ya raia, ushuru wetu ndio wanakula peke yake, hakuna kazi inafanyika. Sa tunataka kuambia DCI ya kwamba tunataka uchunguzi ifanyike ya hali ya juu, na haswa ni nini kilichochangia mbunge wa Kasipul kuuliwa. Tuambiwe kama raia, ndio tukae tukijua pia we are next ama tu namna gani, sababu huyo mbunge ako na gari, anapigwa risasi ndani ya gari yake, alafu serikali iko imenyamaza. Bwana, ni uchungu kabisa, ni uchungu kama raia tunasikia mbaya sana. Ule mbunge anawakilisha eneo bunge mzima na ako na watu wanamfuata nyuma yake. Wewe mtu unalipwa shilingi 5,000 uende uue mbunge. Bwana, ni uchungu kabisa. Yule aliyofanya hiyo, siku yako inakuja pia utauliwa the same. Serikali iwezi ikakutumia na ikakuacha namna hiyo. Yule kijana alikuwa anaua watu pale akitupa pale Kware, ako wapi? So tunataka kuambia yule mtu anatuma kufanya uhalifu ya kuua mtu, bwana, utakuja kuuliwa the same same. Ni uchungu kusikia mbunge Were amekufa kwa njia tatanishi kama hiyo. Kwa familia tunasema poleni sana, lakini serikali tupee way forward, ni nini ilifanyika kwa huyo mbunge. Nikimaliza hiyo, naingia leo ni siku ya wafanyikazi duniani. Kwa mara ya kwanza nataka kumshukuru Dr. Francis Atwoli kwa usemi ambao umekuja nao leo ya kwamba mambo yote inafanya taxation kwa payslip ifanywe kwa basic, not kwa gross. Sisi kama wafanyikazi tunasema tick. Hata kama ulikuwa unafanya kazi mbaya, hapo tunakukongratulate Bwana Francis Atwoli kwa kusimama wima na wafanyikazi. Kwa leo mara ya kwanza kusikia Francis Atwoli ameongea point, ilikuwa siku ya leo kati walikuwa pale Uhuru Garden. Amesema wafanyikazi wasikatwe pesa, hiyo mambo ya house ya sijui nyumba ya walevi, sijui ushuru ikatwe kwa basic, si kwa gross. Na hiyo sisi kama wafanyikazi tunashukuru. Atwoli umefanya kitu ya maana kabisa. Kwa leo tumekushukuru kama wafanyikazi.
Na ukiendelea hivyo Atwoli, tutakurudisha kwa hiyo kiti. Lakini ukiendelea hivyo uanze kuumiza wafanyikazi, kama utetei wafanyikazi, tutakutoa kabla ya muda yako haijafika. Ndio maana mimi nimesema hivi, kwa mara ya kwanza nitakukongratulate Atwoli. Umefanya kazi mzuri kusema ya kwamba wale wafanyikazi tunafanya kazi tukatwe pesa kulingana na basic. Hiyo tunakongratulate kabisa. Hatuna shida na hiyo. Hiyo tunasema ni asante, umefanya kitu ya maana. Mimi leo hata sina mambo mengi, ilikuwa ni kutusi, lakini leo sitakuongeleza mbaya. Nitasema asante kwa ile kitu umeongea leo. Shukrani.
Asanteni, asanteni.
Dakika 5 bwana, ama mnaenda?
Wuo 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 ne ng'ani.
Wo, wo.
Ng'ane nako.
Kwa majina ni hawa. Hii imepita kidogo lakini imeniingia, so itabidi lazima niongee. Tumeona Murkomen, mtu ambaye ameshindwa na kazi yake. Tunaona hapa Kenya hakuna security, watu wanaabductiwa ovyo ovyo, watu wanachinjwa ovyo ovyo, na Murkomen kama mkubwa wa security haongei. Akiona Uhuru anaambia vijana wapiganie haki yao, yeye na hiyo mdomo yake anakuja anapanua, anasema ati Uhuru sahii ametoka kwa government, anajifanya malaika, anajifanya Mungu. Uhuru ni mtu ambaye hakuwa anatengea Wakenya, ni mtu ambaye hakuwa anadanganya wananchi. Vitu zenye alikuwa anafanya anafanya, na zenye hakufanya hakufanya. Si kama huu menye tuko naye sahi, menye anasema nimeweka mikakati, nimetenga, tuko na njama, tuko na mipango. Yeye hakuwa anasema hizo vitu. Vitu zenye alikuwa anafanya alifanya. Kwa hivyo Murkomen, wachaneni na Uhuru kabisa. Hata hii kazi mtaani yenye watu wanafanya vijana, hata kama si wote, hiyo kazi ni ya Uhuru Kenyatta. Hiyo ya kazi mtaani, Climate Works, hiyo ni Uhuru Kenyatta. Kiongozi ambaye anajali vijana, huo ndo kiongozi ambaye tunahitaji. Kwa hivyo hii serikali ya saa hii, kama nyinyi mmeshindwa na kazi, achaneni kuchokoza mwenzenyu. Unajua rafiki mbaya ni ule mwenye anaonea rafiki mwenzake wivu after amefanya kitu mzuri. Kama venye wameonea wivu Uhuru wivu after alimaliza term yake. Uhuru ako right. Hatukatai venye umesema. Yale mazuri yenye amefanya tumekumbuka. Ikifika ni kwa uovu, wanasiasa karibu wote ni waovu. Kwa hivyo hiyo hatuangalii sana, tunaangalia kenye umefanyia wananchi, maendeleo gani umefanyia wananchi. Hiyo ndo tunaangalia sana. Juu ikifika tumeangalia ni upande wa uuaji, viongozi wote tutawarusha nje. Juu wengi wao karibu wote ni wauaji. Kwa hivyo Murkomen, koma Uhuru kwa mdomo yako kabisa. Na nimeona mmeanza kutishia mpaka familia yake. Alikuja mbele ya media akasema kama ni mimi mnanihitaji mnikujie, muachane na familia yangu. Kwa hivyo wachaneni na familia ya Uhuru Kenyatta. Wachaneni na yeye kabisa. Yeye alimaliza term yake na ameenda. Makosa yenye alifanya tunarekebisha kwa hii serikali potovu. Serikali ya waua watu, serikali ya kuabduct watu. Na tuna ya serikali ya waui, na tunasemanga kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kosa ambayo Uhuru alifanya tunarekebisha saa hii. Tunang'ang'ana kuirekebisha saa hii ili in future, maisha ya mbele, tuwe na Kenya ya maana, si bora Kenya. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta heshimiwe kabisa, wachaneni na familia yake. Na mtu mnyonge na anaendeanga bibi yako, anaendeanga girlfriend yako badala ya kukukujia kama mwanaume. Na sasa hivi wanasiasa wamekuwa wajanja, wakiona hawawezi kukuface face to face, wanaendea familia yako. Hiyo ndo tabia ambayo ni wanatumia saa hii. Na hiyo tumekataa. Uhuru Kenyatta aheshimiwe kama yule Mkenya mwingine, na sitarudia tena.